Wewe tena
Ni mimi. Ni mimi mwenyewe. Mimi tena ndiye.
umekuja saa ngapi?
Muda mrefu kama masaa mawili yameisha hivi. Nakutania bwana, mimi nimeingia sasa hivi.
Pole na kazi.
Mwanaume hapewi pole kwenye kazi, anapewa hongera siku zote. Mwanaume kusubiria pole kwenye kazi, maana yake utasubiri sana. Vipi? Mwanangu anaendeleaje?
Hajambo.
Majambo.
Amekumisi tu babake.
Mwambie nimerudi sasa.
Mtoto.
Nishamwandalia vizawadi kibao.
Sawa, karibu.
Okay, zawadi ndo huyo.
Ah, yaani hadi nimesahau. Umemwona?
Nimemwona. Nimeingia tu nikamwona.
Vipi? Unamwonaje?
Ana nidhamu sana.
Mm.
Ana nidhamu. Unajua Mwasiti alivyokuja hakunisalimia kwa kupiga magoti.
Mm.
Lakini huyu Zawadi amepiga magoti. Huyu inaonekana kweli kabisa huyu amekulia Mbeya.
Ah, wewe tena unatupampu.
Mambo ya Wanyakyusa na Wabena ya kupiga goti.
Jali, yani ana adabu, yani ana adabu hadi imepitiliza.
Nimemuona bwana. Mtoto huyu nimemuona ise.
Mm.
Nimemuona. Huyu huwa anaendaga kanisani.
Huyo fulu mpagani. Yaani ukisikia mpagani ndo huyo. Kwanza huko kwetu si hatuna hata mambo hayo ya kwenda kanisani, na hamna mtu yote anaweza kumfuatilia aende asiende.
Nikwambie kitu. Nilivyomuona tu huyu Zawadi, Roho Mtakatifu amenishikia akaniambia kwamba kuna nguvu kubwa sana ya Mungu ndani ya macho ya Zawadi.
Mm.
Na naamini kwamba Yesu amemleta Zawadi kwa sababu kuja katika hii kaya kwa ajili ya kuweza kuokoka. Huyu Zawadi nataka unipe nikae naye siku 7, niwe naye Bennett, nimfundishe neno la Mungu.
Amina mtumishi.
Atakuja kuokoa wenzake na wenzake na wenzake na wenzake, tuseme amen.
Amen.
Siku zote Mungu hupitia kwa viumbe wake kupeleka ujumbe wa neno lake. Na ndio maana kila siku manyoko mamayo. Acha kucheka unanitoa kwenye reli bwana. Huyu kafara huyu. Okay, after shot simu inaja itajaa sasa hivi pale. After shot, okay?
Mm.
Siku zote Mungu hupitia kwa wanadamu kuweza kutenda.
Amina.
Naamini ipo siku Zawadi atasimama mbele ya madhabahu ya kanisa na kutoa neno na ushuhuda na kuelekeza na kushuhudia nguvu ya Mungu iliyotenda katika moyo wake.
Mm. Amina.
Kuna Mungu ndani ya Zawadi.
Mm.
Nimefurahi mke wangu umeniletea mtoto ambaye namuona Yesu ndani yake.
Amina baba.
Yule Mwasiti asirudi tena hapa. Yule ni kama shetani alikuwa anamtumia.
Amina.
Okay, samani ni sorry, ni unajua Roho Mtakatifu amenishukia. Sikujua kama okay, after shot. Sema mimi na kwa unyonge hivyo hivyo. Action.
Amina babangu.
Okay, unapaswa kupumzika mke wangu, okay? Samani, unajua nimejikuta tu Roho Mtakatifu amenishukia, najikuta najisikia kuhubiri, lakini kwa kuwa leo ndio siku ya kwanza acha tumwache, si ndio?
Sawa. Alafu kingine mume wangu, yaani unajua nimeenda huko Mwasiti sijamkuta kabisa. Wanasema hajafika kabisa Mwasiti,
Hajafika nyumbani?
hajafika kabisa. Alafu kingine, kumbe ni tabia yake hadi kuiba hizo mambo ya hela, ana mkono mwepesi.
Anaibaga pesa.
Mm.
Oh, yeah.
Yaani nimechoka.
Okay, haina neno mke wangu. Tu kila kitu kina majaribu. Tufanye hilo ni kusudio la Mungu pia. Kwa kuwa amekuja Zawadi, na ndio maana nikasema namuona Mungu katika macho ya Zawadi. Kwa hiyo acha tusahau yaliyopita, achana naye. Kama ndio kawaida yake, zikiisha atarudi.
Sawa.
Nina uwezo wa kumtafuta hadi kwa hicho kibwana chake, lakini ya nini nifanye hayo? Achana naye, sawa?
Sawa.
Haya, pumzika. Nakupenda, sawa?
Asante.
Pole, nimekuamsha. Hem, niangalie. Samahani sana, sijadhamiria kukutoa usingizini. Mbona umestuka sana, unaniogopa? Sasa kwa Zawadi, hebu niangalie. Kutetemeka kote huko kwa sababu tu niko uchi? Kwani wewe hujai kumuona mtu mzima? Usijali. Alafu pia samahani kwa sababu nilisikia kishindo ti ku ku ku, nilikuwa nimelala nikastuka, nikajua ni wezi. Unajua kaka mtaa kana vijana wa hovyo haka, ndio maana nikasema kwamba lazima ni wapambanie. Kumbe ilikuwa nimejibwajibu tu majirani hapo nje. Pole, nimekusumbua, sawa? Okay. Alafu kingine usiniogope. Angalie, niangalie. Niangalie bwana. Usiogope kwa sababu kajumba kenye kadogo kani kachumba na sebule tu. Ukiniogopa hivyo tutaishi kama watumwa. Umenielewa? Sawa. Okay. Mamako amelala sasa hivi. Sawa? Usimwambie chochote kama niliamka usiku nikaja niko uchi. Umenielewa? Unaniahidi hutomwambia? Good. Good, I like you. I like you. Kwa sababu kama utakuwa unatunza siri hivyo hivyo, I swear to God, nitakupa zawadi. Umeelewa? Zawadi nzuri. Sawa. Ito uto tunywele twako huko sio tuzuri huko. Kesho nitakupa pesa ukasuke, uondoe uto tunywele tubaya tubaya, umesikia? Uonekane uko smart. Okay? Lakini usimwambie mamako. Umeelewa? Safi. Okay, lala, lala. Njoo, njoo lale. Endelea kulala tu, sina wasiwasi. Lala, eh?